Dalili mbaya kwa mwanamke ni kutopata period. Ehe. Sasa kama wewe ni mwanamke ambaye huwa una tabia ya kumisi sana period, maana yake unaweza ukamisi mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu na zaidi, wewe unamisi tu period. Sawa. Hii ni moja ya kitu ambacho inaweza ikakugharimu kwa kiasi kikubwa sana. Kama unavyotakiwa kujua ya kwamba period sio lazima wewe ndio uipeleke. Period inaweza ikakupeleka yenyewe. Ndio maana unaona kuna wakati hautaki kuingia period, lakini yenyewe inakuja. Inakuja kwa sababu ni wakati wake umefikia ili ije. Sasa kama unazidi kumisi siku za kupata period, maana yake unafululiza mwezi mmoja, miwili, mitatu bila kupata period. Au kama ni mama ambaye unaona mtoto wako nyumbani anamisi period, maana yake anakosa period. Hii ni kitu ambacho inaweza kumsababishia kwanza kupata uchovu, lakini pia kupata changamoto za maungio. Hii ni moja ya kitu ambacho inaweza kumsababishia kupata changamoto za maungio, pengine kupata changamoto za macho. Macho yanaweza yakaanza kudhoofika, lakini pengine unaanza kupata uchovu, kuanza kupata maumivu ya viungo, kuanza kukosa hamu ya kula. Hivi ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikamtokea kama tayari akiwa anamisi period yake, na pengine inaweza ikaathiri hata kwenye mfumo wake mzima wa uzazi. Sasa ikiwa unamisi period mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu na zaidi, unatakiwa kuchukua hatua mapema na kufanya uchunguzi ili kujua kwamba ni kitu gani ambacho kinakusumbua ili uweze kukitatua mapema. Kama umejifunza zaidi, basi mwanakwetu, unaweza ukabonyeza kalama kekundu ili uweze kupata video ambazo zinakuja, lakini hakikisha umeshare na wenzako ili wapate video hii. Kama una swali lolote usisite kuniuliza kwenye comment.